Msaga Sumu.
Mambo poa, yanakuaje?
Safi, mziki unasemaje? Mziki sasa, mziki wa Singeli.
Mziki wa Singeli uko juu. Uko juu. Uko vizuri naweza kusema.
Okay.
Kwa sababu watoto wanaenda shule, wanakunya, wanalala. Kwani unasema mbaya? Riziki inapatikana muda wote. Mziki mzuri sana.
Okay. Umetoa vibao vingi sana ambavyo vimefanya vizuri by the way. Katika vibao vyako vingi vinafanya vizuri. Siri ni nini? Tunaona wengine wanakuja wanatoka, wengine wanatoka.
Ubunifu. Ubunifu ndio unafanya mimi nifanye vizuri. Unajua zamani nilikuwa mimi nikianzisha kutoa kitu. Wajua zamani nilikuwa mimi nikianzisha kitu watu wanaiga. Nikianzisha kitu watu wanaiga. Nikaja nikasimbi, ikawa nisikia ninachokiimba. Kwa hiyo kikubwa ninachowazidi mimi ni ubunifu. Ubunifu ndio kila kitu katika maisha. Utunzi mzuri.
Labda katika wasanii wote nani anakuchallenge au unaona kabisa huyu dogo anakuja kwa speed au unamuona kabisa? Wengi sana tumeona Manifongo, kuna wengi wana
Uweze amini katika change bado sijaona hasa kwa muziki wa Singeli, kwa sababu mimi naamini nyimbo zangu mimi nikiimba kwanza zinakaa muda mrefu. Wao nyimbo zao zikiimba hazifiki muda, zinafika muda mfupi. Kwa change bado sijaona bado. Sasa mimi ndo bado nafanya vizuri katika ulimwengu au tasnia ya Singeli.
malipo inakuwaje? Kwa sababu labda ni tofauti na show na wasanii wa Bongo Flava ni sawa, maana mwaka jana tumeona mpaka kwenye Fiesta mliperform.
Malipo yanategemea, unajua kila mtu na siri yake, lakini inawezekana sisi tukapata hela nyingi kuliko hata wao. Inategemea kumbe jinsi mwenyewe utavyoongea nao binadamu. Alafu kama mtu kama mimi ni Mswahili, kwa hiyo naelewa na hali yangu wewe. Mimi uongo zambe, mimi hata bure naweza nikaenda. Kwa sababu ndio tayari najua hali yangu ya chini uko vipi. Lakini watu wengine wanaweza kufanya kweli. Sasa sijidhani kama watu wangu wote wanafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo inategemea maelewano ya mtu na yule ambaye mtu anakuja kukuita wewe.
Labda show yako ya kubwa sana, gharama kubwa kuyai kuifanya ilikuwa ni shilingi ngapi? Labda
Mimi show napiga hadi milioni 3 kiukweli. Napiga hadi milioni 3 show. Kwa hiyo ukishapiga level ya milioni 3, milioni 2 ni show kubwa.
kumetokea wasanii wa Bongo Flava akiwemo Fid Q kuiponda Singeli, ulisikia hiyo?
Sijasikia, ila kama ndo kwanza nasikia kwako, ila kama ndo kweli kafanya hivyo naweza kusema kachelewa. Maana hilo mbaya, naweza kusema lo mbaya afu kachelewa. Na kwa nini nasema kachelewa? Kwa sababu muziki wa Singeli sio muziki wa kiuni. Labda kama anafanya hivyo Muni labda anaweza kawa yeye kwa na watu, wewe umeshaona mtu wa bongo wa mtu anajielewa kama mtu wa Singeli akavaa ovyo ovyo, akavaa ovyo labda kama milasta nini, ushaonaga hivyo? Mtu kama mimi binafsi yangu ushaona? Bwana huyu unaanzia pale kwenye kunyoa, labda mavazi. Sisi tunamshuhudia Fid Q alikuwa anavaga mabwanga hayo, nguo zinashuka. Wale ndio wauni, sisi sio wauni. Na msikio labda niwaambie tu kwamba mtu muuni asingeenda kutoa tunzo. Ushanaelewa? Labda kama akasema hivi kwa chuki, basi mimi naambia kabisa kumbe kachelewa na hawezi kufanikiwa. Muziki wa Singeli ni muziki wa Kitanzania ambaye kila mtu anaujua. Ni muziki wetu sisi asilia Tanzania hii. Labda kwa ajui, labda nimwambie hilo. Na muziki huu ndio asili umetokea kwenye kigodoro. Kwa hiyo ndio muziki wenyewe kuliko hata Bongo Flava yake anajua yeye au hip hop yake. Huu ndio muziki wa ukweli.
Labda unaozungumziaje sasa watu kwa ujumla ambao wanaozungumzia vibaya muziki wa Singeli?
Mimi nasema tu kumbe haujui. Anazungumza vibaya muziki wa Singeli na haujui vizuri chimbuko lake au muziki ukoje ukoje. Lakini muziki wa Singeli ni muziki ambao wa Waswahili wa Kitanzania. Sasa yeye kama kaanza kuambia wazungu, aambie wazungu. Sisi tunaambia Waswahili wenzetu. Na ndio maana muziki bado unadumu.
Plani kutoka kwako na 2018 19, kuna plani yoyote collab?
Alo, plani nyingi, plani nyingi, plani nyingi, plani nyingi sana. Hapa nyewe juzi juzi nishacha mzigo unaitwa kitu gani? Kitu gani bado inazunguka nafanya vizuri. Ukiacha mwacha dange, kuna ngoma kama tatu zinakuja. Yaani kiukweli tuko vizuri na tumejipanga. Yeye tegemea tu mambo mazuri kiukweli. Plani ipo kubwa na plani labda niwaambie tu kwamba yeye kama akasema ndio muziki sasa hivi tunaingia, tunakwenda kupiga nje wote kama sasa hivi. Wajue kabisa kwamba muziki sio kiuni. Na sisi tunapanda ndege masaa 7 masaa 8. Ajue hivyo.
Kuna mpango wa album?
Albamu yeye ishaanza, audio inauzwa albamu. Bado sasa hivi nafanya programu ya video ya albamu ya video.
Kwa una album moja tayari.
Albamu moja inapigwa sasa hivi audio. Kwa hiyo mimi nakuja sasa hivi albamu ya video.
Sasa na kwa time yako.
Nashukuru.
Tunakumbuka.